Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, studioni leo hii ni Bashir Khalfan kutoka Glasgow Swahili Muslim Community. Yeye amesafiri kutoka Glasgow kuja hapa London na tumebahatika kuwa na ugeni wake hapa na yupo nasi katika studio leo hii kuzungumzia mawili matatu yahusuyo jumuiya yao. Karibu sana studio za Swahili Voice.
Asante sana.
Naam, tuambie hasa madhumuni na dhamira ya ujio wako hapa studio na London kwa ujumla.
Kwanza kabisa mazumuni hasa ya kuja hapa London na kufika hapa studio ni mazumuni mamoja tu ya kuelezea kuhusu jumuiya yetu, mahitaji yetu, maendeleo yetu na lengo la jumuiya yetu. Kwa sababu baada ya kuona sauti yetu ipo hapa Swahili Voice, tukaona ni bora hii itatufikishia ujumbe wetu kwa mbali kwa wenzetu kupata kutusikia kilio chetu.
Naam. Jumuiya yenu ina malengo gani hivi sasa na ipo katika hatua gani? Ni jumuiya ambayo kwamba tayari imeshasajiliwa na iko katika utendaji, inafanya kazi moja kwa moja, imeshatimia, au bado ni jumuiya katika ujenzi?
Jumuiya yetu ni jumuiya ambayo imekamilika, imesajiliwa zamani kwa miaka mingi tu, karibu 2015, na usajili rasmi na inafanya kazi rasmi. Malengo hasa ya jumuiya yetu ni kuweza kuwa na sehemu yetu kama community center yetu ambayo tutaweza kuwa na vijana wetu, kufungua madrasa zetu, kueleza maendeleo ya dini yetu, culture yetu, na kuwa na sehemu yetu kusalia wenyewe, yani tutapoweza kukutana na kufanya mambo yetu yote kwa ujumla.
Kwa sasa hivi shughuli hizo mnazifanyia wapi? Maanake tunatambua kwa sisi watu wa jamii ya Waswahili Waislamu, jambo la mwanzo tunahitaji sehemu ya ibada na sehemu ya kufundishia watoto na sehemu ya makutano ya kukutana, kujumuika kwa shughuli mbalimbali. Shughuli hizi kwa sasa mnazifanyia mahala gani?
Kwa sasa hivi shughuli zote hizo tunazifanya sehemu za nje ambazo ni za kuwazima, katika misikiti ya ndugu zetu hawa, au kama ni shughuli kubwa kutafuta mahall ya kukodi na kufanya shughuli zetu ndogo ndogo, mambo ya kufutarisha Ramadhani, mambo ya madrasa ndogo ndogo, mambo ya mihadhara, mikutano yetu yote, lakini kwa sehemu za kuwazima, aidha za kukodi au za kuwazimwa na misikiti za kupata bure.
Naam. Kama kuna jambo ambalo jamii zetu za Waswahili Waislamu wamefanikiwa sana katika nchi hii ni kuweza kupata maeneo yao wenyewe ya kufanyia shughuli zao za ibada na shughuli za kijamii. Nyinyi mmefikia hatua gani katika tajriba au mpango wenu huu wa kutafuta sehemu? Mmefikia hatua gani?
Jambo hilo tumeweza kuliona zamani, kwa sababu mwanzo tulipokuja hapa tulikuwa watu tuseme watu wawili ambao ni wazee, tukaona nini tunahitaji, hatuna tunachohitaji, msikiti ipo, tutasali, tutarudi, tuenda kazini, tutarudi, hatuna mtu wa kumfundisha. Tukaongezeka wawili, 12, mpaka sasa hivi 202. Kwa hivyo kuna vijana sasa, watoto ambao wanataka kufunzwa. Hapo sasa tukatanabahi, tukaona sasa kuna haja ya kupata sehemu yetu. Okay, tulianzia kupeleka watoto katika misikiti ya ndugu zetu, lakini watoto ni watoto. Kwa hivyo watatokezea watoto kuchokozana. Wanaopata adhabu ile ni watoto wa kwetu. Msije wiki moja, msije wiki mbili. Kachokozana mtoto wetu na mtoto wa mwingine ambao ni wamiliki wa msikiti, yule hafungiwi. Wetu sie ndo atafungiwa, usije wiki mbili.
Naam.
Na tushalipa pia kule shuleni, chuoni.
Ndio.
Kwa hivyo tukaona hapa kuna haja ya kuwa na chetu, kwa sababu mtu kitu ni chake, utakiamulia utakacho, utakifanya unavyotaka. Hata ukitazama mambo ya elimu yao na culture tofauti na yetu. Kwa hivyo tukaona hapa sasa hivi ni lazima tuwe na eneo yetu. Ndio tukaanza mchakato huo ambao tumeanza kuchangishana wenyewe, ambao kidogo kama tunavyojua jamii zetu ni wazito. Tumeanza na shughuli za fundraising ambazo tunafanya kila weekend hali ya hewa inaporuhusu, ambazo inaonesha tija. Pia tunaonana na ndugu zetu jumuiya zetu za Waswahili wengine za UK ambazo wote wametupa mwelekeo mzuri, positive response, na wametuahidi mambo mengi.
Mwendo polepole ni bora kuliko ule wa kukimbia haraka haraka, kwa sababu haina baraka. Kwa spidi hii ya mwendo wenu wa michango midogo midogo, unatarajia ni kwa kipindi gani mtakuwa mmefikia lile lengo lenu la kuwa na sehemu yenu? Nikiamini kwamba unaishi kuona dream hii, ndoto hii imetimia ukiwa kama mwenyekiti wa jumuiya.
Na kama walivyosema, kidogo kidogo, pole pole ni sawa kuliko haraka, lakini kwa mwendo tunakwenda nao, ikiwa tutakuwa na spidi hii hii bila ya kuongezeka, itachukua karibu miaka 3 mpaka 5. Lakini inshallah ikiwa watu watakuwa na mwamko na kasi yetu ikaongezeka, tutachukua kama miaka 2-3 ambayo itakuwa ni kheri kwetu. Ila tukichelewa na vitu vinapanda juu vile vile.
Aha, sawa sawa.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naam, ukiachilia mbali changamoto ya fedha inayotokana na kwamba kwanza mko kidogo, kwa hiyo hata michango ikitoka inakuwa sio, lakini nje ya hili changamoto ya fedha, mnakabiliwa na changamoto gani nyingine zinazowakwamisha kama jumuiya?
Ukiondoa changamoto ya fedha ambayo nyingine ambayo pia inatokana na fedha. Tunapoona majengo, tuwahi kuona majengo mengi tukabid majengo yale, lakini kuna wenzetu hawa ambazo na pesa za ziada, kwa hivyo wana outbid kwa kiwango kikubwa, yani kiasi ambacho hutoweza kuestimate kwa kiwa kama kitu kinauzwa hizi laki tu laki na 40, takisia tu hii wana kitafika laki 70, laki 80, lakini mtu anapiga mpaka 200,000. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo ni kubwa zaidi, hata ambapo tutapokuwa na zile pesa, ikiwa hatukuweza kuwasoma wale wenzetu, pia tutakuwa nyuma kidogo.
Kwa hiyo mara nyingi mnakuwa na ushindani wa watu ambao wana fedha zaidi za kutafuta maeneo.
Naam.
Hili mmejipanga nalo vipi? Kwa sababu ukupigao ndio ukufunzao.
Ndio sasa kama tulivyosema kuwa na sisi tuna pesa ambazo pia tuwasome wale wenzetu, tulikusudia kama kitu labda tuongeze 20, na sisi tuongeze zaidi ya 20 ili tuweze kwenda nao sambamba. Na pia jambo nyingine linalochangia ni kuwapata wakili ambayo ni mwelewa mambo haya, ambaye anaweza kufanya kama kitu lobby kwa wale ambao wanauza kajua kinachoendelea kule ndani.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naam. Hili swala la wakili mmelitafutia ufumbuzi, kwa sababu narudia tena, ukupigao.
Tunaye wakili lakini hatuoni kama yuko competitive, kwa hivyo tunajaribu kutafuta wakili mwingine.
Naam, barabara kabisa. Nikupe fursa moja ya mwisho. Kwa vile mko katika kutafuta, hapa utakuwa unasikilizwa na kundi japo sio kubwa sana kwa sasa, kwa baadaye litakuwa kubwa sana, la Waislamu na watu wenye imani dunia nzima. Hebu chukua fursa hii kuwaambia chochote Waislamu na watu wenye nia njema ya kuchangia hili na lile kwa jumuiya. Unataka kueleza nini?
Asante sana. Ombi letu kwa ndugu zetu wa Kiislamu wote duniani ni kuwa watufikirie na sisi, watuone hali yetu, na kama tulivyoeleza hapa nini lengo letu na hasa kilio chetu ni watoto wetu. Sasa hivi nchi imeharibika, na si hii, siwezi tusisingizie kwa hapa imeharibika, ni dunia nzima. Na bila kukaa nao watoto, ukaa na sehemu ambayo utawaeleza, hutoweza kufanikiwa. Jambo la pili, usiseme kwa mtoto huwezi kumlea mtoto peke yako. Lazima kitu kile anakisikia mara tatu, akisikie kwako, asikie kwa mtu mwingine, asikie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo watajua kitu hichi ni cha kweli. Tazama ndugu zetu hawa weupe wanapofanya kazi zao, wanapoeleza mambo yao, ile kila pahali utalisikia, kwenye redio, kwenye gazeti, skuli, kila pahali. Kwa hivyo watoto wataona lile ndilo. Lakini sisi iko tutakana mtoto nyumbani tu, lakini nje hasikii lile ulilomwambia wewe. Utajua lile alilomwambia baba silo. Atakuwa asikie lile, asikie chuoni kwetu, asikie kwenye madrasa zetu, na mtu mwingine kaambwa na mwalimu, kaambwa na uncle fulani, kaambwa na nani, ambalo watakusanyika pale, atajua hili ndilo. Kwa hivyo tungeomba ndugu zetu, tutazame hali yetu na mtusaidie kwa hali na mali, na tuwashukuru kwa jumuiya zetu zilizo hapa UK, tuna mashirikiano mazuri na nasaha nzuri wanatupa, lakini zaidi tunalotaka ni fedha. Na hapo chini labda tuweze mkaona akaunti yetu, waombeni tusaidie kwa hilo.
Asante sana Bwana Bashir kwa kuwa nasi, na naamini ujumbe wako umefika na tunakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana Bwana Bashir.
Nashukuru, asante, asante sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.